Nani anawajua konokono? Konokono mnawajua wale? Tena konokono weusi. Mama huyu anakuja kutapika konokono 19. Konokono wanatembea, nimewarekodi katika video. Mama yule anasema, shekhe, hii dua nakuomba isichelewe kurudi. Hii dua masharti yake kwa mwaka inafanywa mara ngapi? Katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka. Ukimaliza mfungo tatu mwezi unaandaa, mwaka unabadilika. Tumeelewana? Dua hiyo tutakutana nayo tena mwezi wa 10 na ambao saa mwezi wa 12 tunakuwa na vichinjo vingapi? Katikati ya mwaka na mwisho. Ndugu zangu, haitoshi. Nimejawa na simanzi kubwa sana katika moyo wangu. Hapa tunapambana kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Ninakutakeni kabla ya yote, watu tunapokuja hapa tuwe na nia thabiti ya kupona. Semeni inshallah. Fanya dua. Nikaswali raka mbili, nikaambiwa kuna majambo huko. Kuna vituko vinaendelea kufanyika. Kuna uchawi unaendelea kufanyika. Wanga hawapendi nyie muwe hapa. Kilungule kule, kama mlikuwa mna habari, Mzee Pengo japo amenikataza, simdhalau kwa kusema, kule ilibidi tumalize ule muadhara, wamekufa watu 7. Inna lillahi, mdomo wangu koma. Sema la ilaha illallah. Hapa juzi tumefanya kisomo cha Al-Badr, lakini kisomo cha Al-Wiqaya, kisomo cha nikikwambia majambo huwezi kuamini. Kila mmoja aliyoshiriki dua hana ya kwake aliyoyaona. Uongo kweli? Uongo kweli? Mama mmoja anakaa hapa jirani alishiriki dua. Nani anawajua konokono? Konokono mnawajua wale? Tena konokono weusi. Mama huyu anakuja kutapika konokono 19. Konokono wanatembea, nimewarekodi katika video. Mama yule anasema, shekhe, hii dua nakuomba isichelewe kurudi. Hii dua masharti yake kwa mwaka inafanywa mara ngapi? Katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka. Ukimaliza mfungo tatu mwezi unaandaa, mwaka unabadilika. Tumeelewana? Dua hiyo tutakutana nayo tena mwezi wa 10 na ambao saa mwezi wa 12 tunakuwa na vichinjo vingapi? Katikati ya mwaka na mwisho. Ndugu zangu, haitoshi. Nimejawa na simanzi kubwa sana katika moyo wangu. Hapa tunapambana kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Ninakutakeni kabla ya yote, watu tunapokuja hapa tuwe na nia thabiti ya kupona. Semeni inshallah. Ukija hapa, baba yangu, mama yangu, njoo kwa nia.